Leo yametimia maneno ya wahenga. Yes, maneno ya wahenga bwana yametimia, na hii bwana ni kutokana na Madam Litta bwana kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa mtangazaji wa Mike 360 hapo siku ya majuzi kukataa interview. Sasa wahenga bwana wanakwambia ukimpiga chura teke bwana haujamkomoa bali unamuongezea mwendo. Na vile vile wahenga bwana hawajatuacha nyuma, walituambia pia kwamba kuwa wagombanao ndio wapatanao. It means bwana mtu ambaye unagombana naye bwana baada ya muda fulani hivi huenda akaja kuwa rafiki yako mkubwa, na hiki ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Madam Litta pamoja na huyu mtangazaji wa Mike 316 bwana. Sasa bwana, tunatambua Madam Litta ameshaomba samahani juu ya hili swala, na baadhi ya watu na baadhi ya wadau na baadhi ya waandishi bwana wamemgomea, wengine wameongea kwamba kwa alichokifanya sio kitu kizuri. Of course inawezekana ikawa sio kitu kizuri, lakini sometimes unajua mtu unaamka na bad mood. Sasa yeye mwenyewe ameomba samahani na yeye mwenyewe bwana ameongea mambo mengi sana, japokuwa jumuiya ya waandishi wa mitandaoni bwana wamesema kwamba kwa wagomee baadhi ya za interview au baadhi za kazi za Madam Litta wasizifanye, lakini of course iko sio kitu kizuri, kwa sababu mtu akishaomba samahani bwana anahitaji kusamehewa, na msamaha bwana ndio kitu bora kuliko kitu chochote katika maisha. Kwa hiyo mtu ambaye ameona sababu zake au ameona makosa yake na kuamua kuomba samahani anatakiwa aheshimiwe na athaminiwe sana. Sasa kabla sijakusanua bwana, hawa wamekuwaje marafiki au Madam Litta na huyu mwandishi wamekuwaje marafiki bwana, kama hujasubscribe na haujajiunga na familia hii bwana ya Bongo Side, basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na matukio kama haya ambayo yako trending kwa sasa. Sasa tunatambua bwana Madam Litta amefanya makosa na ameshaomba samahani, lakini bwana amekuja hapo jana bwana kuongea kwamba kwa yeye na yule mwandishi wamekuwa ni marafiki. Of course tunatambua bwana hawa watu wawili walikuwa wamekwazana, au huyu mwandishi aliachwa na wakati mgumu sana pale ambapo alipogomewa interview na Madam Litta, lakini Madam Litta bwana mwenyewe amethibitisha na kuongea kwamba kwa sasa hivi yeye na yule mwandishi ni marafiki na wanaongea na simu muda wote, na hata kabla Madam Litta hajakwenda Arusha walikuwa wanaongea kwenye simu kwenye gari. Kwa hiyo ni watu ambao ni marafiki sasa hivi, na mwandishi bwana huenda akafika pakubwa zaidi, kwa sababu Madam Litta ni mtu mkubwa tunatambua, so huenda akamweka karibu na yeye zaidi ili afikie mbali zaidi. Sasa maneno ya watu yamekuwa mengi, lakini sasa hivi kilichotokea bwana ni hicho, na inawezekana maneno yakawa yamekatia hapo na kelele kelele zote zikawa zimeishia hapo pia. Ndicho tunachokiomba, mambo yawe hivyo, lakini hatuombi mambo yawe mengi zaidi kiasi kwamba tukashindwa kusaidiana na watu wakashindwa kuwa karibu. So jamaa bwana amekula shavu, au jamaa bwana amekuwa karibu na Madam Litta kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo sasa hivi bwana tunaweza tukaona mambo mengi sana au mashavu mengi sana yanatokea kwa huyu mwandishi. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto kutoka Bongo. See you till next time.